Ikakusaidia hata baadaye huko. Haya kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, sehemu ya kufanya, nifanye biashara, nisome nini, nifanyeje? Fine open. Kwenye swala la wito au swala la kusudi, nitajuaje kusudi langu na nitajuaje wito wangu? Nataka nikupe tips tano alafu niishie hapo. Nataka nikupe tips tano za kusaidia alafu niishie hapo. You won't stop. Namba moja, maombi. Prayer. Maombi kwa ajili ya kupokea maelekezo ya wito na kusudi. Maombi. Nimekuonesha ili Samson wajue wito wake nini. Mama yake na baba yake walienda kuomba na Mungu akawaambia, nyie kusudi lake ni hili. Huyu nimemtengeneza majira kama haya kwa ajili ya kazi hii. Amezaliwa muda huu kwa ajili ya kazi hii. Kwa baba yake na mama yake waliomba, Mungu akaonesha. Kwa maombi ni njia ya kwanza ya kusaidia umezaliwa kwa ajili ya nini. Kwa sababu wewe haujajiumba, kuna aliyekuumba. Kwa unamwendea Mungu aliyekuumba. Mimi umeniumba, lakini ulivyoniumba, assignment yangu ni ipi? Kazi yangu ni ipi? Mmoja akasema, ukipima uwezo wa samaki wa kupanda mti utamwona amefeli. Hauwezi ukapima uwezo wa samaki wa kupanda mti ukafikiria atashinda mti hapo. Mweke kwenye maji aogelee, kwa sababu yeye hajatengenezwa kwa ajili ya kupanda miti, ametengenezwa kwa ajili ya kuogelea majini. Bwana asifiwe. So kama nafikiri unadhani kwamba you are a failure, haujafeli, shida haujajua ulipoitiwa ni wapi. Mimi sina muda kujisumbua sasa hivi kuimba na kutunga nyimbo kuimba, eti niimbe ndio mwimbaji wa kimataifa kama labda kama nani Rose Muhando. I be wasting my time. Niwe mwalimu Itege mimi. Nishajijua sipo huko. Kama najua kidogo ya kunisaidia hiyo basi Mungu atanisaidia. Mengine neema ya Mungu itanisaidia kunibeba. Lakini najua nimejua wapi. Sasa usinione shika maiki na ubiri naombea sana na mimi ni hapa. Wewe sio mimi. Bwana anasema you were born original, don't die fake. Ulizaliwa original, usife ukiwa copy.
Amen.
Watu wanapenda kukopi. Usikopi. Pray. Mungu aliyekuumba anajua alichokuumbia ni nini. Kwa ukimwendea kabla atakwambia wewe kazi yako ni moja, ni mbili, ni tatu. Atakwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umetengenezewa mbinguni, aliyekutengeneza ni Mungu. Kwa Mungu aliyekutengeneza anajua alikutengeneza kwa ajili ya nini. Nimekwambia Yesu anasema I was made in heaven. Kwa sisi wote hapa ni made in heaven. Not made in China. We are made in heaven. Tumetengenezwa mbinguni na sisi ni wa mbinguni. Not made in China. Not made in US. Leo anasema I was made in heaven. I was assembled on earth and dispatched my generation. Kwa kimwendea Bwana nisaidie, atakusaidia kujua. Isaya 45:11. Take trouble to ask God. Maombi ni muhimu sana. Nisomee Isaya 45:11. Maombi ni muhimu sana.
Isaya 45:11.
Yes.
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari ya mambo yatakayokuja.
Bwana mtakatifu wa Israeli. Anasemaje? Niulize Ishia niulize habari ya mambo yatakayokuja. Niulize habari ya mambo ya baadaye. Niulize habari ya maisha yako ni nini? Niulize. Ask me. Tulikuwa tuna pale MB. Service ikianza kuna pastia ambao watapatia venue. Kwa kuna watu wanaliwa maalum wanakuwa wamevaa badge za ask me. Bwana asifiwe. Unamfuata Yombo ni wapi? Yombo 5 ni wapi? Yombo 5 anakuelekeza ilipo. Unamfuata Nkrumah ni wapi? Anakuelekeza Nkrumah ni wapi. Amevaa ask me. Bwana asifiwe. Sasa Mungu na yeye amevaa ask me, anakuambia niulize kwa habari ya mambo yatakayokuwa. Ask me. Bwana asifiwe. Kwa habari ya mambo yatakayokuja baadaye. Ask me about your future. Ask me about your husband. Niulize kwa habari ya mkeo, kwa habari ya mmeo, kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya maisha yako. Ask me.
Anasema aski. Sema amina. Niulize kwa habari ya mambo yatakayokuwa,
Mambo ya wana
mambo ya wana wangu,
na habari ya kazi ya mikono yangu.
na uniulize kwa habari ya kazi ya mikono yako. Sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Kwa anaposema niulize kwa habari ya kazi ya mikono yako, niulize kwa habari ya maisha yako na uumbaji wako. Alright? Okay, na habari ya kazi ya mikono yangu,
Haya niagizeni.
Mungu anasema niagize. Una kazi ya kumwagiza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maombi yatakusaidia kujua ni eneo gani umeitwa. Tofauti na hapo, you are going to waste time. Bwana asifiwe. Anasema niulize kwa habari ya kazi ya mikono yangu. Mungu aliniumba kwa ajili ya nini? Kwa majira kama haya. Kwa nini nimetokea nyakati hizi? Kwa nini nimezaliwa kipindi hiki? Nipo duniani kwa ajili ya nini? Nimezaliwa kwa ajili ya kazi gani hapa? Mungu atakwambia wewe umezaliwa kwa ajili ya 1, 2, 3. Bwana asifiwe. Let me tell you this. Wakati sijaanza huduma nikiwa chuo, nilidisturb sana. Chuo kinaendelea, naendelea na maisha ya chuo. Chuo namaliza chuo, naenda kufanya nini? Nasikia ndani kuna mzigo wa kumtumikia Mungu, lakini sijui nitatumikaje. Sijui nitatumika kwanza. Yaani sielewi kuanza kwa kuhubiri. Kitu nafanya na ndani mkutano na kuhubiri. Nilikuwa na wanakasi tunaenda mkutano pamoja, tunaenda tunahubiri. Sasa chuo kinaisha, naenda. Mungu umeniita kwa ajili ya nini? Nisikia ndani kuna mzigo usioisha. Nisikia ndani napata mzigo, kasema nitaanza maombi. So kasema nitaanza maombi ya kuomba 7 days. Nakumbuka kafunga siku ya kwanza, kafanya maombi. Kafunga siku ya pili, kafanya maombi. Siku ya pili usiku, mimi kuna baadhi ya vitu Mungu alinionyesha ambayo sitakaa nivisahau kwenye maisha yangu, ambayo mpaka na tarehe nazikumbuka. Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2028. Ile tarehe 2 tunaye usiku nikiwa kwenye maombi namwambia Mungu, nataka nijue umeniita kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni usiku ndipo Mungu aliponitokea akaanza kunieleza in a vision juu ya wito alioniitia mpaka na maeneo ya kwenda. Akanitokea akanionyesha, tumekaa pamoja, akanipatia maelekezo. Tumekaa juu ya mlima mrefu na alitumia sura ya mchungaji wa kipindi kile nilipokuwa naye, akanipatia maelekezo, akanielekeza, akanielekeza, akanielekeza. Tumekaa kwenye mlima mrefu, kuna nyumba kubwa sana ghorofa. Akanielekeza, akanielekeza. Baada hapo akaniambia nifuate. Kaongoza. Kiona message. Ghafla nikaona milima nyumbani kwetu inaapia. Alafu nikaambiwa na sauti, chukua nenda kwenye ile milima nyumbani kwenu ujenge nyumba kama hii kwenye mlima huu. Nikaambiwa usijaribu kujenga nyumba kwenye mlima nyumbani kwenu, hamna mtu hata mmoja atakuja kwenye hiyo nyumba. Ghafla ile milima ikaondoka. Baada ya hapo tukaendelea. Akaniingiza kwenye mashamba mengi. Akanionyesha mashamba, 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 mashamba. Na Mungu akanionyesha shamba, akaniambia hili shamba hili naliandaa, nitakupa hili shamba na ukipanda utavuna magunia 7,000 kwenye hili shamba. Kanipitisha kwenye mashamba mengi. Afu baada ya pale akaendesha ile baiskeli, nikaona naishia kwenye kile cha mlima, naishia kwenye mawingu, nikabaki mwenyewe kwenye yale mashamba na nikatoka kwenye yale maono. Nikajua tayari Bwana anasema na mimi kwa habari ya Injili, anasema na mimi kwa habari ya kuvuna roho za watu. Nikajua tokea sasa mimi ni mwinjilisti, nitavuna roho za watu. Haikuishia hapo, kaendelea na maombi. Tarehe 8 mwezi wa 5 2028 Bwana akanitokea tena akasema na mimi kwa habari ya spidi ya huduma ambayo nitakuwa nayo. I remember those days. Haikuishia hapo, akanionyesha tena niko kwenye bahari kubwa sana, amenipa boti, ninavua samaki za watu. Kwa hiyo najiita mimi mwinjilisti, sio kwamba najiita mwinjilisti napenda ninajua kusudi langu, nimeitwa kwa ajili ya kuvuna roho za watu, na hiyo ndio kiu ambayo ninayo. Nilijuaje? Nilipokuwa naomba, Bwana akaniambia ni mwinjilisti, utaenda kwenye mashamba utavuna kwa roho za watu. Akaniambia ni mvuvi wa samaki, utavua roho za watu. Maana alimwambia Petro, wewe hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa roho za watu. Kwa Nimeitwa kwa ajili ya kazi hiyo ya kuvua roho za watu. Sema amina. I was praying, nilikuwa naomba ndipo kaona. Prayer brings direction. Maombi yanaleta mwelekeo wa huduma. Prayer brings precision. Maombi yanaleta usahihi. Prayer brings kapasata kaperia manta kabradia mante Shelima sakaya mantosia. Prayer brings encounter. Maombi yataleta malaika kuambie. Maandiko yanasema Manoa alipoa malaika akarudi akawaambia. Maombi yataleta viumbe mbinguni, malaika watakwambia habari za maisha yako na habari ya kusudi lako na habari ya eneo lako. Prayer brings encounter. Prayer brings clarity. Usahihi na uelekevu utaupata kwenye maombi. Sema amina kama unaamini. Prayer brings specificity. Ule ay. Maombi yaache Bwana. Sema amina. Sema amina. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nilipokuwa naomba, Mungu akanitokea akaniambia, take time to pray. Na hautaona mpaka usikie tayari una mimba. Ukianza kusikia una mimba ndani, unakosa kutulia. Go to pray. Wakati umefika, Mungu atasema na wewe. Bwana asifiwe Bwana. Maombi. Prayer brings direction. Maombi yanaleta mwelekeo. Prayer brings encounter. Maombi yanakutanisha na Mungu. Prayer brings clarity and prayer brings specificity. You will be very specific. Lakini tu maombi yanakusaidia. Mara nyingine wito na kusudi Mungu analiachilia kama episode. Anaachilia kidogo kidogo. Hauta Mungu akikuita, hata kuambia sasa nakuita, utaenda bariani, utahubiri dunia nzima. Mungu anakuwa na change vidogo vidogo. Mnapozidi kumwendea Mungu anaachilia zaidi, anakuonesha zaidi ukubwa wa huduma, anakuwa anakuonesha. Bwana asifiwe. Kwa hautaona scope nzima ya huduma mara moja. The more unapozidi kuomba, Mungu anaachilia episode ya kwanza. Ukiendelea, Mungu anaachilia episode ya pili. Ukiendelea, episode ya tatu, ya nne, ya tano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi yanakusaidia kujua eneo lako la wito. Maombi yanakusaidia kujua eneo lako ambalo Mungu amekuita ulitumikie hilo eneo, na kwa sababu hautaishi kwa bahati, hautabahatisha. Kama ni mwanasiasa, utaingia kwenye siasa. Kuna watu wamekaa makanisani wanaomba, wanafikiri wa prayer, kumbe ni milioni madiwani kule, hata kadi za vyama hawana. Wewe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kadi ya chama hauna. Umeshinda hata kwa comrade. Bwana asifiwe. Umeshinda kwa comrade. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nafahamu watu wameshaingia kwenye huduma, wakawa ni wachungaji kabisa, wakaenda mpaka vyuo vya Biblia wamesoma, wakawa kwanza, wa pili wakaacha. Hivi wanagombania ubunge. Na huu ndio uliokuwa unaingia Bible school kwa nini? I know one pastor ameenda mpaka Bible school, akafanya mpaka miaka 2 ya theolojia, baadaye akakimbia. Hivi ninavyosema ni diwani. Nataka gombea ubunge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi yatakusaidia kutoharibu resource, utamisuse resource, utamisuse muda. Jipambanue mapema. Tafuta Mungu akwambie wewe ni nani mapema. Tafuta Mungu akwambie usikibeba ni nini ndani yako. Kama ni mwimbaji, don't waste time. Focus kwenye uimbaji. Sema amina. Kama ni mhubiri, anza nifungue mapema, jijue mapema. Kama ni mfanyabiashara, know that. Sema amina. Prayer brings clarity. Nimekuambia Musa kabla hajakomboa wana wa Israeli, Musa alikuwa na mzigo wa ukombozi. Maandiko yanasema kwamba siku moja Musa akaenda kuwatembelea jamaa zake, akakutana wanapigana ndugu, akawaamua. Alivyoamua, no, alikutana wanapigana, mmoja anampiga Misri, anampiga Mwebrania. Kutoka sura ya pili, somea hapa.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 11.
Mpaka 12.
Kuna mimi nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Ndiyo.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea nduguze,
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka endea ndugu zake Musa,
akatazama mizigo yao,
akatazama mizigo yao, shida zao,
akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
akamwona Misri anapiga Mwisraeli.
Basi akatazama huku na huku,
Akaangalia kushoto na kulia,
na alipoona ya kuwa hapana mtu,
alipoona hakuna mtu anamtazama, akampiga Misri,
akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
akamuua, akamficha ndani ya mchanga. Bwana asifiwe. Kwa Musa tayari hajaitwa, lakini passion yake ni kusaidia wana wa Israeli, ni kusaidia jamaa zake. Siku ya pili maandiko yanasema akarudi tena akakuta wanagombana, Mwebrania na Mwebrania, sasa anagombana ndugu. Akawatenganisha ndugu, nyie ni ndugu, hamhitaji kugombana. Akamwambia unataka kuniua kama ile Misri ulimuua jana. Musa akajua amejulikana, akatoroka. Lakini unaona passion ya Musa ilikuwa ni kwa ajili ya kutetea wana wa Israeli, kuwaongoza. Miaka 40 baadaye Mungu anamtuma anamwambia nenda kawasaidia wana wa Israeli wakomboe. Tayari Musa alikuwa ashakuwa na passion ya hilo eneo. Tayari kuna mzigo alikuwa nao Musa. Issue is alifanya kabla ya wakati. Alienda kabla ya muda. Ndicho kitu alikosea. Nehemia 3:1-3-4. Eneo la kusudi ni eneo ambalo utakuwa na mzigo nalo. Mungu atakutuisha mzigo kwenye hilo eneo. Kuna watu wengine makanisani, yeye mzigo wake ni kuona watoto wanakaa vizuri, wanafundishwa. Hilo ndio eneo lako. Wengine hata watoto hatuna mzigo nao, lakini yeye mzigo wake ndio huo. Mwingine kanisani ni kuona mapambo yamekaa vizuri. Hilo ndio eneo la wito wake na mzigo. So the area of your burden is the area of your purpose. Okay. Nehemia 3:1-3-4.
Nehemia 3:1-4 nitasoma kwa msaada wa Kristo. Ndipo akaondoka Eliashibu
Ndipo akaondoka Nehemia 1:3.
okay, samahani.
Naenda haraka haraka.
Nehemia 1:3 nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Nehemia 1:3. Ndio.
Nasema wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile
Wakaniambia watu wa Wamisri waliosalia kule kwenye ile wilaya
wamo katika hali ya dhiki
wapo kwenye dhiki nyingi na mashtumu.
na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
na malango yake
na malango yake yametengenezwa, yameteketezwa kwa moto.
yameteketezwa kwa moto.
Okay.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo,
Niliposikia yale maneno, anasema mimi nikakaa, nikalia sana, nikaomboleza siku nyingi,
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu
kisha nikafunga na kuomba
wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni. Hata ukishia hapo, Yeremia aliposikia habari za Yerusalemu, maandiko sasa zikampa uchungu, akakaa chini, akawa na mzigo, akafunga, akaomba, akaomboleza. Ndipo Mungu anamtuma anamwambia aende kujenga ukuta. Kwa Yeremia, kabla ya kuwa mjenzi wa kuta zilizoanguka, tayari aliposikia habari za kuta kuanguka, alijawa na uchungu na huzuni ndani. Sema amina. Eneo la mzigo inawezekana ni eneo la wito ulionao. Well, feel the burden. Mwambie Roho Mtakatifu akupe mzigo wa eneo husika. Mzigo ni moja ya kiashiria cha eneo ambalo umeitwa. Mzigo ni moja ya kiashiria cha eneo ambalo ni eneo la wito wako. Sema amina. Namba 3, angalia vipawa au eneo la vipawa vyako. Eneo la kusudi lako ni eneo la vipawa vyako. Vipawa ulivyo navyo vinasuggest eneo la wito wako. Vipawa na karama ulizonazo vinasuggest eneo la wito wako. Kwa sababu kazi ya vipawa na karama ni kwa ajili ya kufulfill wito ulionao. Kuangalia una kipawa kipi. Mara nyingi eneo la kipawa ni eneo la wito. Eneo ambalo una neema nalo ni eneo ambalo ni la kwako, kwa sababu assignment ikija inakuja na neema ya kufanya.
7, 8, I was preaching. Na siku moja nikamfuata mchungaji, nikamwambia pastor, ilikuwa ni Christmas. Leo Mungu ameniambia nataka nihubiri na mimi Christmas. Darasa la 3. Anaenda kuhubiri, nikamwambia ndio nahubiri leo. Bwana asifiwe. Leo nahubiri. Ananiambia sawa. Ibada ikaenda baada ya kanisa. Nilikuwa na mstari mmoja Mungu amenipa mdogo darasa la 3. Mathayo 7:21. Sio wote waniitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, bali wale watendao mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Nikasimama naishia hapo. Nikasoma ule mstari, nikaongea maneno nilichokumbuka, nilikumbuka kanisa inalia na kuomboleza. Hicho ndio kitu nakumbuka. Bado ni mdogo kwenye eneo la kuongea, ninajua hilo eneo naliweza. Nina neema kwenye ile na wepesi. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na ndio kusema mbele kujieleza kulipi shida. Nimekuwa kiongozi, yani ni maisha yangu shule ya msingi, O level, A level, chuo. Nimekuwa kiongozi, najua, so I have that capacity na neema kwenye hilo eneo, najua. Wala hapo sitaki uniambie, najua. Bwana asifiwe. Hapa uniambii kama una confidence, mimi najua na confidence. Shule ya msingi nilikuwa kila mkuu, najua nilikaa mbele ya watu. Form 1 nilikuwa class monitor, najua nilikaa mbele ya watu. Form 2 nilikuwa academic prefect, najua nilikaa mbele ya watu. Form 3 nilikuwa head prefect, najua nilikaa mbele ya watu. Nilikuwa mwenyekiti wa kasweta, najua nilisema mbele ya watu. Form 5, form 6 nilikuwa head prefect advance, najua nilisema mbele ya watu 600, 700, najua. Chuo nilikuwa mwenyekiti wa kasweta, najua. Kwa hapo hutaki kuniambia, najua na neema kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa eneo ambalo unajua unalifanya vizuri, eneo la wito, kuna kipawa unacho, kuna ubora unao kwenye hilo eneo, kuna degree of excellence unao kwenye hilo eneo. Wengine ni wafanyabiashara kabisa, ana mkono wa biashara, akifanya chochote kinatiki, ana neema kwenye hilo eneo. Do it. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eneo la kipawa au eneo la neema au eneo la ubora, you don't struggle. Bwana asifiwe. Mwingine ukimwambia afanye biashara, hajui mahesabu, anachanganya, anakula faida, anakula na mtaji. Elewi. Mimi kabla sijamwoa mke wangu nimekuta nafanya biashara Zambia huko Malawi, kata nasema Mbeya, auza mayai huko Mbeya. Mimi nimekuja kwa mke amesha, unafikiri wife ana gari hivi? Ukiona mimi sipana hii gari sio la kwangu baba. Mimi sijamwoa mke wangu alikuwa na gari tayari. Unajua ametoka boom, biashara ndogo ndogo anafanya. Alikuwa na vitu tayari, mimi namchumbia na vitu tayari. Mimi nachapa rapa tu. Kwa mimi najua kwenye eneo la biashara, najua mama ana neema. Wala mimi siangalii, na mimi nikifanya biashara nagawa vitu. Mimi sinajijua. Nilikuwa na biashara na duka station. Form 1 akija kuanza kanisani leo madaftari na beba dari na kalamu, natoa zawadi kanisani. Kwa najijua vizuri. Kwa hiyo ndio mimi siwezi nikasucceed, mimi nakwambia siwezi. Najielewa vizuri. Lakini kama anajua kufanya kitu anafanikisha. Sio huyu lazima msapoti huyu eneo lake hili hapa. Yuko vizuri hapa. Lakini mimi Januari nakopa daftari zote, kalamu, dari nagawa zawadi kanisani. Sasa faida kutoka wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ile masiamua tayari anafanya biashara mayai, sio anauza nini huko, mara yuko Zambia, mara yuko wapi? Tayari. Kashangaa amenunua na gari Vitz. Mimi bado napambana na chaki. Sijaoa wakati huo. Mwenzangu ana gari bwana. Tumeendelea mpaka sasa gari anayo. Mimi nazidi kupambana, ile inayoingia sio ile inaingia mlangoni zinatokea huko. Kwanza mshahara ikiingia simu inaingia wewe pesa inaingia ni nyingi mno yani. M-Pesa. Hela zinapotawanyika sielewagi mara nyingine zinapitia wapi? Huyu laki, huyu 50, huyu 200,000, huyu nashangaa account sifuri. Kwa hiyo somo la accounting najua bado na failures. Sema amina. Nachokisema, angalia eneo unalifanya kwa ubora, eneo la neema yako, eneo la kipawa. Neema ikiingia ni kwa ajili ya kusaidia kuwa wepesi. Kwa eneo ambalo na wepesi nalo ni eneo la wito wako. Na at first unaweza ukastruggle mwanzoni, lakini kama ni eneo la wito kustruggle mwanzoni, baada ya hapo Mungu anaachilia neema. Mungu ana commit resource na neema kwenye eneo la kipawa na eneo la wito. You know that. Sio nielezeje? Nafikiri umenielewa lakini.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Namba 4. Namba 4 nini? Nimaliza haraka haraka hapa na sikumbuki. Namba 4. Number 4. Number 4. Number 4. Number 4. Namba 4. Namba 4. Angalia na kujaribu milango inayofunguka. Kujua eneo la wito, angalia na kujaribu milango inayofunguka. Angalia na kujaribu milango inayofunguka. Milango inayofunguka mara nyingi ina suggest eneo lako, lakini sio kila mlango unaofunguka ni mlango wa kimungu au ni mlango wa eneo lako. Na hapa anaposema angalia na kujaribu, kujaribu maana kunahitaji direction ya kimungu. Angalia na kujaribu. Kitabu cha Ufunuo 3:8. Nisomee Ufunuo 3:8. Angalia na kujaribu milango inayofunguka mbele yako. Angalia na kujaribu milango inayofunguka mbele yako.
Ufunuo 3:8.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Biblia inasemaje?
Nayajua matendo yako.
Nayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, hapana awezaye kufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu.
Unazo nguvu kidogo, Kwa Mungu anataka akupeleke kwenye kusudi, huwa anafungua milango ya kuingiza kwenye kusudi. Always doors are open. Sasa nimekuambia angalia na kujaribu, kwa sababu Mungu akifungua milango, shetani naye anafungua ya kwake, ana suggest. Kwa mwisho milango ya wazi inakuwa ni mingi. Unapitia kwenye mlango upi? Jaribu. Maandiko anasema Wathesalonike wa kwanza 5:21. Wathesalonike wa kwanza 5:21.
Wathesalonike wa kwanza
21 ndio.
5:21. Wathesalonike wa kwanza 5:21, nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Biblia inasemaje? Ndio.
Inasema hivi. Inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Inasemaje? Jaribuni mambo yote, lishikeni hilo jema. Kwa mara nyingine inakuja milango ni wazi mingi, lakini milango mingine sio ya kimungu. Kwa lazima ujaribu ile milango iliyofunguka, uone mlango wa kimungu ni upi. Test. Hapo ndipo unahitaji divine direction, maelekezo ya kimungu. Kwa jaribu milango iliyofunguka. Sio kila mlango uliofunguka unakuingiza kwenye hatima ya kimungu. Milango mingine imefunguka, lakini ilikuwa ni suggestion ya adui. Kwa kazi yako ni kujaribu kuona huu mlango uliofunguka ni wa kimungu au sio wa kimungu. Jaribuni mambo yote, shikeni hilo jema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwisho tano, mashauri na malezi. Guidance and counseling. Na hii ni muhimu sana kwa ajili ya kujua timing. Kujua kusudi sio rahisi. Kuna kujua timing ya kuembaa kwenye kusudi. Ukimiss time, ujue neema pia umeacha neema. Timing, jua timing. Mashauri na malezi ya wazazi. Musa amelelewa na Yethro miaka 40. Anafinyangwa, anaelekezwa. Kwa Musa amekaa chini ya mikono ya Yethro miaka 40. Anatengenezwa kwa habari ya kuwa mwokozi. Yoshua amekaa chini ya mikono ya Musa, anatengenezwa kwa habari ya kuwa kiongozi mzuri baadaye. Guidance, mashauri na malezi. Timotheo amekaa chini ya mikono ya Paulo, anatengenezwa. Paulo amekaa chini ya mikono ya Barnaba, ametengenezwa na akatambulishwa kwa mitume wengine. Malezi.
Watu wengi wana mistari kwa sababu wanakwepa kipengele kinaitwa malezi. Guidance. Mithali 11:14, katika wingi wa mashauri haliharibiki jambo. Mithali 11:14, katika wingi wa mashauri haliharibiki jambo. Pasipo mashauri, nisomee hiyo Mithali 11:14 uone. Nataka nihitimishe.
Mithali
Mashauri na malezi.
11:24.
11:14 Mithali.
11:14 nitasoma.
Nataka nihitimishe ndio.
Msaada wa Kristo inasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Pasipo mashauri taifa huanguka, kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Guidance. Samueli ameitwa kweli, lakini anamhitaji Eli wa kumwambia sauti ya Mungu, wapambanua sauti ya Mungu. Kina Eli wanahitajika kwenye maisha kuwasaidia kina Samueli. Bwana aliposema mimi nikiwa chuo, nilikimbia kumfuata askofu. Kaambia nasikia Mungu ananiita sana. Mungu anasema nami kwa habari ya huduma. Aliniambia usijaribu kuacha chuo, malizia chuo. Tafuta kazi ufanye kazi. Wakati ukifika utajua. Tajuaje? Akaniambia utajua tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mashauri na malezi. Musa alimhitaji Yethro, Samuel alimhitaji Eli, Paulo alimhitaji Barnaba, Elisha alimhitaji Elia. Hao wote magiant walipita kwenye mikono ya watu kuwafundisha mashauri ya kimungu na kuwaelekeza kwa watu ambao wamemiss purpose kwa sababu wamejitoa kwenye mfumo wa malezi. Halelewi na yeyote. Hata akisikia sauti ya Mungu anaiconfuse. Mtumishi anasema kuna wakati unasubiri Mungu aseme, lakini Mungu anasubiri mtumishi wake aseme na wewe. Guidance, washauri wa Mungu.